Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Na kuomba hebu fungua moyo wako tukapate kushirikiana pamoja neno hili ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, tushirikiane pamoja jioni hii ya leo. Bwana asifiwe. Basi tunaenda kujifunza. Kichwa cha habari kinasema kupambana hadi kupata ushindi. Kupambana hadi kupata ushindi. Tutaenda kuangalia kichwa cha habari hapo na maandiko ambayo yatatuongoza. Kutakuwa na maandiko mengi mengi kidogo, lakini maandiko ya msingi ambayo tutasimamia ni Marko, Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 21 tutaenda mpaka mstari wa 34. Naomba ningepata msomaji ambaye akatusaidia kusoma ingekuwa vizuri zaidi. Kwa wale ambao wanaandika, basi andika kupambana hadi kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwe pamoja, hata kama usishike maneno yote, lakini hebu jitahidi tu utoke na neno moja ambalo litakusaidia. Bwana asifiwe watumishi. Jitahidi angalau, yani unapoingia kwenye nyumba ya Bwana kama hivi, hata kama yasemwe maneno mengi, lakini wewe jitahidi utoke tu na chochote ambacho umekipata. Na mara nyingi unapokifanyia kazi pia kitakuwa tu vizuri katika maisha yako. Umeongeza kitu. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 21 mpaka mstari wa 34. Aliyepata hebu naomba unaweza kutusomea.
Haleluya. Injili ya Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Haleluya. Amen. Nashukuru kwa kusoma. Nimeshasema mwanzoni watumishi, tunajifunza kuhusu kupambana hadi kupata ushindi. Ninaposema kupambana kwa hali ya kawaida, maana yake ni kukabiliana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Kupambana ni kukabiliana nini? Na upinzani au na tukio gumu. Si kitu cha kawaida. Na ndio maana tunasema kuna kupambana. Na tafsiri nyingine ni kwamba unaposema kupambana, maana yake hapo ni vita. Kuna vita kati ya vitu viwili, kati ya pande mbili, kuna mvutano Ambao upo. Na kila mvutano huu au kila upande unategemea kwamba upate ushindi. Kwa hiyo unaposema kupambana hadi kupata ushindi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna hali fulani ambayo ipo katika maisha, hapa ni kiroho sasa, kwamba kuna hali fulani iliyopo katika maisha ambayo lengo lake ni kutushinda sisi, hasa tuende upande wa pili. Lakini sisi kwa sababu tuko upande mwingine ambao kuna nguvu nyingine, kuna haja ya sisi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No, kwa hali ya kawaida sio jambo jepesi, na mara nyingi wale ambao wanachukua jitihada za kilegevu au hawachukui jitihada za dhati, mara nyingi wanashindwa. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa hali halisi ambayo tumeiangalia hapa, maana yake ni kwamba tukisema kupambana ni kipindi tu, lakini kuna wakati mwingine ambao kuna amani. Sio kwamba kila wakati ni kupambana tu. Kuna wakati ambao unaona kabisa kuna mapambano, lakini kuna wakati wa mapumziko. Hata historia tu ya vita ilivyo. Kuna wakati mwingine anapambana, lakini kuna wakati mwingine kuna mapumziko. Sasa sisi watu wa Mungu tulivyo, tunajua kabisa adui yetu ni Ibilisi. Na tunapopambana tunajua tukipata nafasi ya amani kutulia, basi ni wakati wa kuandaa silaha zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kwamba Yesu katika huduma yake ya hapa duniani, mara nyingi sana katika maeneo ambayo ameyapita yeye akiwa na wanafunzi wake, aliwaonya sana juu ya kuto kukata tamaa. Maeneo fulani unaposoma hasa Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 2 mpaka wa 5, asema imewapasa kumwomba Mungu kwa bidii siku zote, wala msikate tamaa. Tafsiri hiyo ina maana kwamba kumbe kuna kukata tamaa, na pale ambapo utakata tamaa ndio upande mwingine wanapata urahisi wa wewe kukushinda. Sasa Yesu akilijua hilo alisema mapema tu kwamba imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hiyo habari ambayo nimesema hapo, yule mwanamke ambaye Yesu alisema maneno kwamba usikate tamaa katika Injili hii ya Luka sura ya 18, ilikuwa ni mwanamke mmoja tu ambaye alikuwa hadi pesa zake, na kila saa alikuwa anaenda anamsumbua sumbua. Lakini kadhi yule baadaye akasema, sasa huyu mwanamke ananijia hivi, inabidi nimpe pesa zake ili kwamba asije kunisumbua tena. Na kweli yule mwanamke alifanikiwa. Lakini jitihada pale ambayo Yesu ameifundisha ni kwamba inatupasa kuomba siku zote. Yaani kukata tamaa ni chanzo kimojawapo cha mtu kupoteza haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kipengele hiki cha kukata tamaa huwa mara nyingi pia hata shetani anakitumia sana. Lengo lake ni kwamba akudhoofishe ili kwamba usiwe na hamu ya kuendelea kudai. Kumbuka Mungu ametuokoa. Na kutuokoa huko ametupa ahadi, na ahadi zile tunazipata kupitia neno lake. Na ni pale tu ambapo tutasimama katika neno lake ndio tutazipata ahadi zetu. Sasa ile hali ya kumkumbusha Mungu na kuongea na Mungu juu ya ahadi zetu, mara nyingi shetani anatukatisha tamaa ili kwamba tusiweze kusema mbele za Mungu juu ya mahitaji yetu. Sasa kama ukikata tamaa, maana yake ni kwamba utakosa kile ambacho Mungu anakusudia ukipate. Cha msingi ni kwamba tusikate tamaa. Hilo ndio fundisho kubwa lililoko mahali hapa. Sasa tuje kwenye somo letu la leo ambalo tumelisoma hapa, maandiko haya. Hapa tumeanza kwamba kuna mzee mmoja wa sinagogi ambaye kwanza Yesu alitoka kuna ng'ambo moja ta ng'ambo ya Gerasi, na kule alienda kuna huduma alifanya. Kama tunasoma Biblia tunajua kabisa kwamba kule alipoenda ng'ambo ya Gerasi alimkuta jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mkichaa. Jamaa anajikatakata kwa mawe, anakaa makaburini. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo Mungu alienda, Bwana Yesu alienda kule kwa kazi ile. Na kweli baada ya kumfungua, Biblia inasema kwamba akavuka kuja ng'ambo ya pili. Na alipokuja ng'ambo ya pili huku akakuta umati wa watu unamsubiri. Na katika wale watu miongoni mwao ni mzee mmoja wa sinagogi, kiongozi wa sinagogi wanamuita Yairo. Yairo alikuwa ni mmoja wa watu waliofika kwenye kusanyiko lile akiwa na haja sana ya kwamba mtoto wake akaponywa, maana mtoto wake alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende pamoja hapa, naomba mnisikilize vizuri. Sasa wakati Yairo anamwambia Bwana Yesu, twende ukamponye mwanangu. Kumbuka kwanza kusanyiko lilikuwa kubwa na watu ni wengi. Lakini Yesu akakubali. Na Yesu alipokubali inaonyesha kwamba safari ikaanza kuelekea kwa nani? Kwa Yairo.
Lengo ni kwenda kumponya mtoto wa Yairo ambaye tunasema binti Yairo. Wakafika eneo fulani, msafara ukasimamishwa. Hapa tunamwona kuna mwanamke mmoja ambaye tumesoma habari zake hapa. Huyu mwanamke alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu. Biblia inasema kwa muda wa miaka 12 anatokwa na damu. Kwa hiyo na maelezo yanazidi kuendelea pale kwamba alihangaikiwa sana, aligharamiwa sana kwa matabibu wengi. Na inaendelea kusema kwamba hali yake ikazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa huyu mwanamke ndio siku ya leo tutaangalia baadhi ya mambo ambayo ni vizuri tujifunze kutokana na huyu mwanamke. Kuna mambo ya kujifunza hapa. Najua unayo mengi, lakini hembu na haya ambayo nimeandaa hapa au tuyaangalie kwa pamoja ili kwamba tuweze kujifunza. Na naamini itatusaidia kwa sehemu fulani katika kujua nini inatupasa tutende mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kwamba kwa mujibu wa Torati, ukisoma kitabu cha Torati kuna maelekezo fulani ambayo watu wa jinsi hii, hali ya huyu mama kama huyu, wanatakiwa wafanye. Ukisoma kitabu, tutasoma kama tutapata muda, lakini ukisoma utasoma mwenyewe hata kwa muda wako kitabu cha Mambo ya Walawi, kama unaandika andika sehemu itakusaidia, utasoma mwenyewe. Mambo ya Walawi sura ya 15 mstari wa 25 mpaka 27. Ikitokea kwamba mwanamke wa Kiisraeli au wa Kiyahudi yuko katika hali ya kutokwa na damu kwa muda ambao unapitiliza, maana yake ni kwamba huyu mwanamke anatakiwa atengwe. Na kutengwa kwake, anatengwa mpaka na vyombo na vitu anavyotumia. Yaani mpaka viti, mpaka sahani, kila kitu ambacho yeye atakigusa kitahesabika kuwa najisi. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo Torati ilikuwa inasema juu ya watu hao. Au niseme kwamba dini, maana ilikuwa ni dini yao lakini pia na desturi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dini ilikuwa inamwambia kwamba mtu wa jinsi hiyo huyu anakaa pembeni, na kweli ilitekelezwa kwa sababu ilikuwa ni mambo ya Torati, ni mambo ya dini, ni mambo ya mila na desturi zao. Sasa hebu piga picha sasa, mwanamke huyu amekuwa na hali hii kwa muda wa miaka 12. Bwana Yesu atusaidie. Muda wa miaka 12. Hebu angalia hiyo picha ikoje kwa huyu mwanamke. Kama ni kutengwa, hebu angalia ni muda huo wote hatakiwi kuchangamana na watu. Muda huo wote kuna mambo mengi. Kwanza aliteseka kwa sababu huu ugonjwa sasa umeonekana ni sugu. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kitu kinapoenda kwa muda mrefu kinaonekana ni usugu fulani. Kwa hiyo hilo alilibeba, lilikuwa la kwake. Lakini kitu cha pili pale inaonekana kwamba hakuwa na rafiki kwa muda wote huo, kwa sababu alikuwa ametengwa. Tafsiri ni kwamba alikuwa mpweke. Bwana Yesu atusaidie. Hayo yote yanamwandama huyu mama. Na si hayo tu, jingine anasema alikuwa na maadui wengi kwa sababu hakuna aliyempenda. Unajua mara nyingi sana ikitangazwa kwamba huyu ametengwa kwa mujibu ya Torati ilivyo, maana yake ni kwamba huyo mtu hana rafiki. Na kama hana rafiki, maana yake kila mmoja hataki, yani yule mama hawezi kumkaribia mtu yoyote kwa jinsi yoyote. Kwa hiyo kwake yeye ilikuwa ni mateso, ilikuwa ni taabu. Unaenda sehemu watu wanakukimbia. Mungu atusaidie sana. Lakini kitu kingine ambacho nakiona hapa cha nne ni kwamba hakupata huduma ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kumbuka ni dini ndio imemtenga, dini yake imemtenga. Kwa hiyo hata hizo huduma za kiroho maana yake ni kwamba hakuna. Kwa sababu ili upate huduma zile lazima uende ukachanganyikane na watu, na yeye haruhusiwi kitu hicho. Kwa hiyo maana yake alikuwa huko akijijua yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu piga picha ya mambo yote hayo yanamkabili mtu mmoja. Maana yake ni kwamba kwa mtazamo wa kibinadamu huyu mtu alikuwa na kila sababu ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kila sababu ya kufanya nini? Ya kukata tamaa.
Lakini Biblia inasema hivi, mwanamke huyu alikuwa ni kinyume kabisa na mafikirio ya kibinadamu. Ingawa vikwazo vinaonekana kuwa vingi na vikubwa kuliko uwezo wake, lakini aliamua kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wamemtenga, ni kweli yuko mpweke, ni kweli yuko peke yake, dini imemkataa, lakini akaona hapana, ni lazima nipambane. Aliamua. Na cha kushukuru ni kwamba pamoja na kwamba alitengwa, lakini pia alisikia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa naomba tujifunze tayari kitu kimoja, kwamba huyu mama alikuwa na utayari wa kufanya nini? Wa kupambana. Ile kuwa na utayari wa kupambana ilimpa hatua moja ya kusonga mbele. Kwa sababu ingekuwa hana utayari, si rahisi kufanya matukio kama yale makubwa ambayo yameshangaza mpaka yakaandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kujifunza ni kwamba kama tunataka kuona ushindi katika maisha yetu ya kiroho au kimwili, ni lazima tuwe na utayari wa kupambana. Na kupambana kwetu sisi lazima kusimamie neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kama tunataka kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho, ni vizuri na ni vema tuwe na utayari wa kupambana. Na utayari wetu ni lazima uzingatie misingi ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ni ahadi, na ndio maana kuna ulazima wa kusimamia neno hilo. Sasa hivi vikwazo, hebu ngoja tuangalie vikwazo baadhi ambavyo huyu mwanamke alipambana navyo. Kikwazo cha kwanza ni vikwazo vya kidini. Nishasema mapema kwamba kwa mujibu wa dini yake hakuruhusiwa kuchangamana na watu. Kwa hiyo hicho ni kikwazo kimojawapo ambacho watu wengi duniani, watumishi wa Mungu, watu wengi ambao tunakaa nao huko mtaani, watakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya kikwazo cha dini. Na niiweke hii katika mitazamo miwili, kwamba tatizo la dini kwa watu ambao hawajaokoka, lakini pia tatizo la dini kwa watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishasema mwanzoni kwamba hata kama ukose mengi, lakini hebu ondoka na kitu kimojawapo tu ambacho kitakusaidia. Kwa upande wa tatizo la watu wasiookoka, tatizo lao ni hili kwamba sisi tunapowapelekea habari njema, kipingamizi kikubwa walichonacho ni kwamba nina dini yangu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ile kusema nina dini yangu, maana yake imekuwa ni kikwazo ambacho hawezi kufanya kitu kingine cha kimungu. Hawezi akamwona Mungu kwa sababu katikati kuna dini imekaa pale. Sasa hilo ni tatizo, lakini je, wewe utafanyaje? Kwa sababu inahitajika wale watu waokoke. Kwa upande wako unapoambiwa hivyo, anapokuambia mimi bwana na dini yangu siwezi kuja huko, mkutano unawekwa hadharani kabisa, lakini mtu mimi siwezi kwenda kule, mimi nina dini yangu. Je, tunawafanyaje watu wa jinsi hii? Tunawaacha? Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna haja kumbe basi ya kumwomba Mungu atusaidie jinsi ya kuenenda na watu hao, kwa sababu hicho ni kikwazo, na kupitia hicho watakwenda mbinguni. Na tunasema hawatakwenda mbinguni. Hawatakwenda mbinguni kwa sababu gani? Hawatakwenda mbinguni kwa sababu tunaamini kwamba tunakwenda mbinguni kwa imani kupitia Yesu Kristo. Sasa kama akisema nina dini yangu siwezi kuokoka, tafsiri ni kwamba huyu mtu hana njia ya kwenda mbinguni. Na kama hana njia ya kwenda mbinguni, basi ni wa jehanamu. Sisi tuko kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu. Tumwombe Mungu atusaidie kwa hilo. Bwana asifiwe. Lakini kikwazo hiki cha dini kwa sisi sasa ambao tumeokoka, kumbuka sisi tunatoka ni makabila tofauti, ni jamii tofauti, ni watu tofauti, familia tofauti tofauti. Na katika familia hizo kuna ushirika, wale ni washirika na sisi kwa sababu ni ndugu. Mimi nimezaliwa, nina wazazi, nina ndugu. Kwa hiyo mimi siwezi kujiondoa katika ndugu, niko pale. Na katika pale kuna mambo mengine ambayo yanaamuliwa wakati mwingine sio ya kimungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kupitia dini hizi hizi ambao wale wanafanya kama desturi tu. Sasa usipokuwa makini mtu wa Mungu, maana yake ni kwamba dini hiyo itakusababisha usimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba chochote ambacho utakifanya katikati ya ndugu, katikati ya vikao vyetu, Maana yake ni kwamba kile ambacho unakiona hiki hakiendani na neno la Mungu, ni lazima kuwa na msimamo. Na msimamo huo uzingatie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo, maana yake dini itakufanya usimuone Mungu. Tuwe makini sana. Hatuwezi kuwakataa ndugu zetu. Wapo. Wapo tu. Tena vizuri, na wanajifunza kutoka kwetu. Sasa utakapokuwa na msimamo vizuri, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba na wale watu wataona jinsi ulivyo wewe. Kwa hiyo badala ya kukushirikisha mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, wataacha taratibu. Na kwa sababu nguvu ulionayo wewe ni kuu kuliko ya wao, kwa hiyo wewe ni rahisi utashinda, kwa maana wewe ni mtu wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mama pamoja na vikwazo vya kidini, lakini hivyo alivishinda. Na ndio maana alienda mpaka kwa Yesu. Si alitengwa, tunajua. Aliwekwa huko pembeni, lakini alitoka huko porini alikokuwa akaenda moja kwa moja mpaka kwa Yesu. Kwa hiyo hilo ni jaribu na amelishinda. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo huyu mama amehusika nalo au amelishinda ni kwamba kikwazo cha kutokuwa na nguvu kifedha. Bwana asifiwe. Katika mstari wa kitabu hicho cha Marko sura ya 15 mstari wa Marko 5, haya maandiko ambayo tuliyasoma, Marko sura ya 5 mstari wa 26b unasema hivi: amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Aligharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo kusimfae chochote, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Sasa anasema amegharimiwa vitu vyote. Tafsiri ni kwamba huyu mama hazina yake iliguswa kwa kiwango kikubwa mpaka hana kitu. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba hakuna, kwa upande wa fedha hana, maana zimekwisha. Lakini kumbuka hivi kwamba ukisema ninaenda kwa Yesu, lazima kuna gharama zipo, tena nyingine za kifedha vile vile. Na huyu pesa hana, zimeshakwisha tayari, amepeleka kwa madaktari, kwa waganga, zimeisha. Sasa swali ni kwamba je, aendelee kubaki pale pale afe kwa sababu hana pesa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Sasa kikwazo hiki cha fedha kwa upande mwingine kinaathiri sana, lakini tunakikabili vipi kama watu wa Mungu? Mfano labda kanisani kama hivi, unaambiwa bwana kuna mkutano wa injili, ni mfano tu, lakini tunataka pesa. Pesa huna. Sasa swali ni kwamba je, tusifanye mkutano kwa sababu hakuna pesa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mama Vuo, tusifanye mkutano kwa sababu hatuna pesa? Mkutano lazima utafanyika, si ndio eh? Sasa tunakabili vipi mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba Yesu aliponya bure kama nilivyosema, lakini kulikuwa na fedha. Unaposoma kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 35 na 36, kama unaopata hebu naomba usome kwa haraka. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 35 na 36.
Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula.
Yes, wakajinunulie chakula, maana yake pesa. Sasa huyu mama huko alikokuwa amesikia habari za Yesu, sijui alikuwa wapi, lakini anajua kwamba Yesu yuko huku. Kumbuka hapo njaa itauma. Kama ni kusafiri, sijui anatumia ngamia au nini, inatakiwa pesa, maana yake lazima aende, na pesa hana, atafanya nini? Lakini nataka niseme hivi, huyu mama alifanya lile ambalo liko kwenye uwezo wake mpaka akafika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba hata sisi pamoja na kwamba kuna mambo mengi na hatuna pesa, Lakini kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye uwezo wetu ambao tunaweza tukayafanya na tukafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunaweza Mungu akatutumia, kwa sababu unajua hivi Mungu anapoweka maono kwa mtu ni lazima aweke maono ya mtu huyo pa kuanzia. Lazima anajua kwamba huyu mtu pamoja na maono niliyompa haya, na ninampa haya kwa sababu lazima kuna sehemu tu ataanzia. Ndio maana maeneo mengi unaposoma kwenye Biblia, Yesu akitaka aseme kitu fulani, atoe wajibu kwa mtu, anamwambia una nini? Una nini mkononi? Maana yake hicho ulicho nacho ndicho anataka Mungu uanze na hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea wakati mwingine mtu anakuambia, Bwana, nahitaji kweli kufanya mradi huu lakini sina pesa. Kama ni maono kweli ya mradi huo, maana yake ni kwamba lazima pa kuanzia patakuwepo. Unless otherwise, labda hiyo vinginevyo kwamba haikuwa size yako huo. Lakini kama kweli ni mpango wa Mungu, ni maono hayo ambayo Mungu amekupa, ni lazima kuna sehemu tu ya kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana tujue hili kwamba kukosa fedha, kweli fedha inahitajika sana sana tu, na ni nyenzo mojawapo, kwa sababu pesa ni nyenzo tu ya kutumia ili tufike sehemu fulani, na hiyo ni muhimu sana. Lakini kwa upande wa mambo ya Mungu na upande wa mambo yetu wenyewe katika maendeleo yetu, Mungu anapotupa kitu wazo la kufanya, ni lazima kuna kajimlango kapo. Kwa hiyo uwe makini kujua kwamba Mungu amenipa hiki, nifanye nini ili niende kule. Swali la Mungu kwamba nina nini mkononi, lazima nilijibu ili kwamba niweze kupata hicho ambacho Mungu anakusudia nikipate. Huyu mwanamke sijui alitumia miguu yake, sijui alifanya nini, sijui aliomba lifti, sijui. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba alifika mpaka kwenye mkutano ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka kidogo, naona muda unakimbia. Kwa hiyo niseme kwamba mwanamke yule alifanya lile ambalo liko kwenye uwezo wake na alifika pale ambapo muujiza wake ulipatikana. Sasa kikwazo kingine cha tatu ambacho huyu mwanamke alikuwa anapambana nacho ni kikwazo cha madhaifu ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Katika mstari wa 26 ule Injili ile ya Marko sura ya 5 mstari wa 26 anasema, tumesoma kwamba amegharimiwa fedha nyingi, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ugonjwa ule ni kikwazo kwa upande mwingine. Kuumwa ni kikwazo. Hali ya afya isipokuwa nzuri ni kikwazo. Bwana Yesu atusaidie. Tena hapa anasema ilizidi kuwa mbaya. Sasa nikiuliza swali hapa kwamba unapoambiwa hali ya mgonjwa bwana inazidi kuwa mbaya, hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya, mwalimu unaelewaje? Anaumwa sana. Unapoambiwa hali ya mgonjwa ni mbaya sana, maana yake ni kwamba hapo kuna umakini fulani ambao unatakiwa uweke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kweli ni kikwazo. Ni kikwazo. Ni kikwazo. Lakini mwanamke huyu hakukata tamaa, alijua hicho. Kwa hiyo alijua kwamba muda wote Yesu aishipo bado kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, hata tufike katika hali ipi, maadamu tuna uwezo wa kufikiri kwamba Mungu yupo, basi elewa kwamba hapo mahali bado kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani isifikie hatua kwamba tunakata tamaa kwamba hapa basi mimi ni kifo tu. Kwa hali ya kawaida kabisa mtu anakuangalia anasema huyu sijui kama litakuja. Lakini kama tuna mawazo bado, ufahamu wetu upo kuhusu Mungu, tujue kabisa kwamba bado lingaliko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pamoja na ugonjwa aliyokuwa nao, aliona si kitu mbele za Yesu. Pamoja na kutengwa kule, pamoja na hali kuwa mbaya kama maandiko yanavyosema, lakini aliona kwamba bado lingalipo tumaini. Nikutie moyo. Kuna mambo mengine ambayo si ugonjwa lakini yanasumbua, bado lingalipo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, yani Unaona kabisa hapa mimi ndio basi, sijui tena kama itawezekana. Lakini niseme kwamba bado lingalipo tumaini. Na kwa sababu hiyo basi, unajua pia kuna watu wengine ambao mtu anaweza aache kufanya kazi ya Mungu kwa sababu anasema ninaumwa. Haya mambo pia yapo. Mungu atusaidie. Kwamba mimi siwezi, mimi mgonjwa. Lakini nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba wakati wote pamoja na ugonjwa, kweli mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kulingana na mtu ambaye haumwi, hata katika spidi, katika kutenda mambo, si ndio eh? Lakini nataka niseme hivi kwamba kama tukiwa na Mungu pamoja na shida zetu, pamoja na ama ulemavu au chochote tulicho nacho, maana yake ni kwamba Mungu ameweka kilele cha mafanikio kwa kila mtu, na spidi inatofautiana kulingana na mtu mwenyewe, lakini kusudi la Mungu liko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mbio zako unazokwenda nazo, maana yake kuna kilele ambacho Mungu amekuwekea ambacho ni cha kimungu. Kwa hiyo spidi zinaweza kutofautiana kweli, lakini kila mmoja Mungu amemwekea kwa kadri ambavyo Roho amemjalia, kama vile vile karama ambavyo zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme pamoja na hali ulionayo, unaweza ukafanya kitu cha kimungu na Mungu akakikubali vile vile ulivyo. Na kupitia hivyo Mungu anaweza akakupa pia muujiza wako. Inatokea kabisa mtu unakuta sasa, mbona mimi naombea wenzangu wanapona mimi siponi? Hiyo inaweza ikatokea pia. Tumeshaombea wagonjwa, si ndio eh? Nakuta mgonjwa anapona, alafu nashangaa wewe mwenyewe bado unaumwa. Lakini hii haina maana kwamba nguvu ya Mungu imepungua. Iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Mungu amekutumia kufanya kitu, wewe hata bado, lakini najua nasema ule mwishilio wako Mungu anaujua na anajua nini atafanya. Kwa sababu kupitia wewe kuna ushuhuda pia ambao utajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme kwamba udhaifu wa mama huyu haukuwa kikwazo katika kutafuta baraka zake. Kumbuka alipenya katikati ya watu mpaka akagusa nguo, vazi la Yesu. Kwa hiyo haikuwa kitu kidogo, pamoja na ugonjwa wake, pamoja na hali kuwa mbaya, lakini alienda vivyo hivyo mpaka akagusa upinde wa vazi la Yesu na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme nini? Kwamba vile Mungu ambavyo amekuweka, tumika. Tumika kwa kadri ambavyo utaweza, kwa sababu Mungu anaona hicho kinachokusumbua anakiona. Kwa hiyo kisikukatishe tamaa katika kumtumikia Mungu. Jambo lingine ambalo alipambana nalo huyu mama ni kikwazo cha upweke. Upweke. Mungu atusaidie. Jambo la nne hilo. Kumbuka hapa mama alionyesha msimamo wa kuto kukata tamaa. Yeye mama alionyesha ule nia ya kupambana. Alipambana na nini? Na vitu ambavyo nimevitaja hapa. Cha kwanza alisema alipambana na kitu gani? Vikwazo vya kidini. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, alipambana na kikwazo cha kutokuwa na nguvu kifedha. Tumeliona. Kitu cha tatu, alipambana na vikwazo vya udhaifu wa kimwili. Na kitu cha nne hapa tunakiangalia ni kikwazo cha upweke. Kwa kawaida ya kibinadamu, naomba mnisikilize, kwa kawaida ya kibinadamu, mara nyingi sana mtu anapoumwa kwa muda mrefu sana, huwa watu wengi wanamwacha kama alivyo, wanakata tamaa. Yaani ni ubinadamu huo upo, wanamchoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si jambo jema sana kulisema hivyo, lakini hiyo ipo kwa sababu tunaona tunaishi kwenye jamii. Mtu anaumwa mpaka wanasema basi sasa. Sasa huyu muda wote huo ni mgonjwa tu. Tena ugonjwa wake kwanza wenyewe umeruhusiwa atenge. Halafu ndio anaumwa huo. Pamoja na huduma ambazo anazipata, kweli nafikia hatua wanatengwa, wanamwacha. Lakini wakati huo huo pia dini nayo anasema huyu mtu atengwe. Kwa hiyo upweke ni upweke juu ya upweke.
Hicho ilikuwa kinamkabili yeye. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hali hii ya upweke, huyu mama ilikuwa ni rahisi kabisa kwamba mimi si chochote si lolote. Hebu chukua tu mifano kawaida tu, kwa mambo ya kawaida sasa siku za leo. Unakuta mvulana anapata binti, si ndio eh? Wana malengo labda ya kuoana vizuri tu, lakini inatokea kwamba binti anamkataa mvulana au mvulana anamkataa binti. Unashangaa wasikia fulani amejinyonga. Sasa unadhani pale kisa cha kujinyonga ni nini? Si upweke. Kwamba mimi nitabaki na nani? Sasa nitaishije mimi? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija katika mambo ya Kipentekoste, inatokea kabisa mtu ameokoka. Ameokoka tu vizuri, labda ni mwongofu mpya, inatokea familia yake inamkataa. Si hivyo pia inatokea? Inamkataa. Kama umeokoka basi ondoka hapa. Na ile ni tafsiri kwamba huo ni upweke. Nitafanya nini? Wengine wanaacha wokovu, unajua. Na kuna wengine pia ili aonekane kwa ndugu yuko vizuri, yuko radhi aache wokovu. Kwamba sasa kama mambo yenyewe ni haya, mimi naacha wokovu. Kwa hiyo unakuta mtu anaacha wokovu kwa sababu ya kuogopa nini? Upweke. Hiyo ipo. Mungu atusaidie. Na hii sio siri, kibinadamu inaumiza, inatesa. Hiyo ipo. Sasa kama ipo, maana yake hicho ni kikwazo. Unakikabili vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu msomaji, naomba usome kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 6 na 7.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Amina. Bwana asifiwe. Kuna sentensi neno pale yasema, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Sasa ile sina mtu maana yake ni kwamba yuko peke yake, si ndio maana yake? Na kama yuko peke yake maana yake ni upweke. Sasa huyu mtu fikiria, hana ndugu, hana marafiki. Na Yesu akasema alivyoona amekuwa vile kwa siku nyingi, maana yake walikuwepo, lakini siku zinavyozidi kwenda jamaa akasema hapa basi. Sasa hii ni sababu mojawapo ambayo kweli tusipokuwa makini au usipokuwa makini unaweza ukaacha wokovu. Kwa nini? Au unaweza usifikie ile hatua ya mbaraka wako na ile ahadi ambayo Mungu amekuwekea kwa sababu tu ya upweke. Lakini nataka niseme neno hili, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii swala la upweke ni silaha ambayo shetani anaitumia sana, na ameshaitumia mara nyingi, na wengi wamemwacha Mungu kwa sababu hiyo. Lakini sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumempokea Yesu, neno upweke sio halisi, si kitu halisi mbele za Mungu. Kwa nini? Kama tunasoma maandiko vizuri, tunajua kabisa Yesu alishasema kwenye maneno, akasema hivi, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maana yake ni kwamba wewe hauko peke yako, uko na nani? Uko na Yesu. Sasa huu upweke unatoka wapi kama sio mbinu za Ibilisi? Na kama unakwenda katika njia ya Mungu vilivyo, huku kurudi nyuma kutatoka wapi? Asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia katika kikanisa hivi tulivyo, unajua sisi ni familia ya Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni familia ya Mungu. Tunaposema mwili wa Kristo maana yake nini? Tunaposema mwili wa Kristo maana yake nini? Nani atusaidie?
Bwana asifiwe. Tunaposema sisi ni mwili wa Kristo, Tuna maana ni kwamba ni viungo katika mwili wa Kristo. Ndio.
Sisi ni viungo, kila mmoja kwa mwenzake, si ndio hivyo eh? Maana yake ni kwamba hatutegemei kwamba mimi eti Mwalimu Mnkai mimi ni mpweke, wakati Mama Vuo yupo, Mama Saumu yupo. Sasa upweke wangu mimi unatoka wapi kama si mbinu ya yule mwovu? Mungu atusaidie. Na hata kama wasiwepo Mama Vuo, Yesu amesema yuko pamoja nami. Bwana asifiwe. Nataka niseme hivi kwamba unaweza ukapita katika changamoto za ndugu kukukataa, rafiki kukukataa, sijui kila kitu kukukataa, lakini bado Yesu yuko pale pale, yuko na wewe. Cha msingi ni kusimama katika neno lake. Bwana asifiwe watumishi. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa huyu jamaa alikataliwa na watu, lakini Mungu hajamkataa. Kwa hiyo mbinu ya ibilisi anayoitumia mojawapo ni ile kukudhihirishia kwamba wewe huna rafiki tena. Hebu fikiria jamaa miaka mingi yuko pale birikani, watu wengine wanaruka mbele yake wanaponywa, yeye yuko pale. Lakini Yesu akaja akamhurumia. Akawa mzima, wala hajaingia kwenye birika, akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa inadhihirisha kabisa kwamba Yesu yupo katikati yetu, anatuhudumia. Kwa hiyo usitishwe na mbinu za mwovu za ibilisi kwamba wewe basi ndio umekwisha, huna mtu. Hapana. Yesu yupo na kanisa lipo kama familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kingine ambacho huyu mwanamke alipambana nacho ni kikwazo cha vizuizi vinavyoletwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka nitamaliza. Vizuizi hivi vinaletwa na watu kwa jinsi gani? Kumbuka Yesu kwanza alikuwa kuna makutano wanamfuata. Si walikuwa wanaenda kwa Yairo, na pale walikuwa tu njiani na watu wengi wana shida. Halafu kumbuka wanaomfuata Yesu si wote kwamba wana nia moja, kila mmoja na nia yake. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaenda tu kwa Yesu ili wamuone tu kwamba yukoje. Wengine wanaenda wapate chakula kwa sababu si alilisha watu. Lakini kuna wengine wanaenda wakijua kabisa mimi Yesu akanihudumie. Kwa hiyo pale kulikuwa na type tofauti tofauti za watu, lakini wote wanakwenda, ni kusanyiko. Sasa wakati wanaenda ndio huyu mwanamke akaona kuna umati wa watu. Hebu fikiria, kwanza ni mgonjwa, halafu Yesu yuko katikati kule. Wewe piga tu picha ya tangamano tu siku za Jumamosi tu ulivyo. Yaani picha tu ya kawaida tu. Kama huna ubavu vizuri na huna mahesabu vizuri, unaweza ukakwama tu. Si ndio hivyo eh? Sasa yeye aliona hapo pamoja na umati huu wa watu, lakini alipenyeza aende wapi? Akakutana na muujiza wake kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua hapa tunajifunza kitu kwamba mara nyingi sana usipokuwa makini, kundi la watu au watu wanaweza kukusababisha usipate muujiza wako. Tuko pamoja eh? Na yamkini hata wapendwa tu, hata hivi tu kanisani hivi tulivyo. Wakati mwingine mchungaji anaweza akasema tu, kwa mfano tu, anaweza akasema ameshahubiri, si ndio eh? Anasema naomba watu waje hapa niwaombee, njoo haraka hapa, simama hapa. Mwingine akifanya hivi hivi, kweli niende pale mbele? Unaona eh? Sasa kama mtumishi wa Mungu amesema njoo, halafu neno kweli limekugusa ni la kwako, njoo. Halafu unaangalia hapa, nikimwangalia yule pale Mama Mnkai ataniona, atanielewa vipi huyu? Siwezi kwenda, na nyamaza tu hivi. Hivi utapokea kweli? Si rahisi. Haya, tuache kanisani, tuje kwenye mkutano wa injili kule. Wako watu kule wanasikia injili. Anayetaka kuokoka aje jamani. Lakini watu wakifanya hivi akiangalia hapa, siwezi kwenda mbele. Tafsiri iliyopo, kwa sababu yule mtumishi wa Mungu ni Mungu amemwambia afanye maelekezo yale. Halafu wewe hutaki kufuata maelekezo. Maanake ni rahisi tu kwamba si rahisi kupokea. Si ndio hivyo? Sasa cha msingi ni nini? Ni kuwa tu makini kwamba hili ninalolifanya je, ni kwa ajili ya Mungu? Na watu wana sehemu gani? Ulijue hilo kwamba watu wana sehemu gani ya wewe kupokea au kutokupokea muujiza wako. Siku moja Yesu anapita sehemu moja akamkuta kijana mmoja ni kipofu, wanamuita Bartimayo. Kweli Bartimayo alisema tu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia mwambieni aje, si ndio? Lakini watu walisemaje? Wanamkataza, hakuna kwenda.
Anakusumbua bwana mzee, achana naye. Watu hao. Kwa hiyo nataka niweke picha hii kwako mtumishi, kwamba hebu uwe makini kwamba hawa watu wana sehemu gani katika wewe kupokea baraka zako na wana sehemu gani kwa wewe kupoteza baraka zako. Ninachotaka kusema ni kwamba wewe cha msingi angalia tu neno la Mungu, na kazia hapo sana. Angalia neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama utawaangalia watu sawa, lakini je, Mungu anasema nini hapo? Unajua kwa Mungu hakuna wengi wapi. Sio kama demokrasia, si ndio eh? Tumejifunza kwenye hapa kwamba wale watu wawili walienda kupeleleza nchi kule. Wawili, Caleb na mwenzake Joshua, walileta habari njema. Lakini wale wengine 10 walileta habari mbaya. Na kweli wale watu wengi wakaungana na wale 10 na Mungu akawaadhibu wote. Mtakaa jangwani miaka 40. Na kweli walizunguka mpaka hawakuingia hata mmoja kule. Ni wale wawili walioleta taarifa nzuri ndio waliingia nchi ya ahadi. Kwa nini? Kwa Mungu hakuna demokrasia. Maana yake anachosema ni hiki niyo hicho hicho, sio hiki ndio unataka vya kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unakwenda sawa sawa na neno la Mungu, maana yake utakula mema ya nchi. Unapokwenda kinyume na neno la Mungu, utapata taabu ya milele. Ni wewe kuchagua. Ujue mtu anakuambia chagua mawili, maana yake hapo hakuna demokrasia, si ndio? Chagua hiki au hiki. Sio kwamba jitetee nini, lakini ametoa ushauri na kushauri, chagua hiki, chagua baraka. Nataka niseme kwamba watu kama watu wapo, lakini tuangalie neno la Mungu linasemaje kuhusu hilo. Huyu mwanamke hakuangalia umati wa watu, kama watanipiga, kama watanikimbia, kwa sababu amezoea kukimbia, watu kumkimbia sawa, lakini ninachokitaka mimi nikaguse pale. Na kweli alienda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ni lazima tuweke bidii katika kupambana. Tuweke bidii katika kupambana. Sisi tuliokoka tukilegea katika kupambana na vikwazo, ni dhahiri kabisa kwamba hatutafanya vitu vizuri. Unajua huyu mwanamke angekuwa sio jasiri wa kupambana, maana yake asingepokea muujiza wake. Sasa juhudi ni muhimu sana katika kupambana, ni muhimu mno. Unajua hata Mungu pia anachukia watu wanafanya kazi kwa ulegevu, si ndio eh? Maandiko yako hivyo. Kwa hiyo kumbe kuna bidii sana. Na sehemu nyingine anasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu kwa bidii. Maana yake bidii ni muhimu. Sasa mfano mzuri tusichukue, tusiende mbali, tuchukue hapa hapa kanisani kwetu tu. Turudi hapa hapa. Tunayo kauli mbiu, Bwana asifiwe, ya kuwaleta watu kwa Yesu. Si ndio kauli mbiu yetu tunayo? Sasa kama tunataka tuwalete watu kwa Yesu, maana yake kumtumikia Mungu ni wazo jema na hata Mungu analikubali. Lakini ni juhudi ipi tunaifanya ya dhati kuhusu hii? Yaani fikia hatua mwenyewe ujiulize kwamba hivi kweli mimi ni mshirika wa Kombezi, sawa. Lakini hivi ni jitihada ipi ambayo mimi kweli ninaifanya ambayo Mungu anaikubali kuhusu hii lengo letu? Au tupo tu? Bwana Yesu atusaidie. Na usipoweka juhudi hakuna kitakachofanyika. Sana sana utasema watu hawataki. Lakini kuna juhudi ipi? Kwa hiyo ni lazima ufanye kitu kwa juhudi. Tuache mambo ya kanisani, hata mambo yako mwenyewe binafsi, shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi pale, ama umeajiriwa au umejiajiri, bila kufanya kwa bidii usitegemee kwamba utapata kitu cha maana. Yaani hilo ni kanuni. Inatakiwa ufanye kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja Petro akamwambia Yesu, sisi tumeacha vyote, tutapata nini? Unajua mtu anaposema nimeacha vyote nikakufuata, maana yake ni kwamba huyo mtu amejitoa kweli kweli. Si ndio maana yake? Maana yake ni kwamba anafanya, yani mimi na wewe, ndicho alichosema. Sasa na wewe ifikie hatua, hebu jaribu kufanya kila linalowezekana, kufanya bidii zako zote katika Mungu, lakini pia katika kazi zako, ili kwamba hizi baraka uzione. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na hapo itakuwa hamna kitu, utabaki mtu wa kulaumu tu. Na ukitafuta mtu wa kulaumu utampata tu, wala hatakosekana. Lazima yupo. Kwa nini ifikie hapo?
Unajua Wanaisraeli walikuwa wanamnung'unikia Musa kwa sababu yupo tu Musa, lazima watamnung'unikia, na tena ukizingatia ndio alikuwa kiongozi. Sasa naomba tu niseme hivi kwamba kila tunalolifanya, Biblia inasema kila utiapo mkono kufanya jambo lolote lifanye kwa bidii. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kikamilifu. Kazi zako fanya kikamilifu. Muda wa Mungu wa Mungu. Pale ambapo kweli hujaweza kuja kanisani kwa sababu kweli ni ya msingi, hata Mungu anaiona ni sahihi, lakini isiwe tu eti ni ulegevu. Hiyo inakuwa Mungu hapendi na tutakosa baraka zetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu ambalo ninaliona kwa huyu mama, anasema ni kuona ushindi kabla haujatokea. Yaani ushindi haujatokea, yeye ameshauona. Na hili ni tendo la imani. Bwana asifiwe. Naomba msomaji, hebu samahani, hebu nisomee mstari wa 28. Marko hiyo sura ya 5 ndio tunaenda kuhitimisha. Marko mtakatifu sura ya 5 mstari wa 28. Ni katika habari ile ambayo tumeisoma tu. Inasemaje?
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alipomwona Yesu kule akajipenyeza kwa katikati ya watu, akasema moyoni mwake kwamba nikiagusa tu mavazi yake nitapona. Unajua hii ni imani kubwa. Bwana asifiwe. Bado hajagusa lakini anaamini hivyo. Hii imani inatenda kazi kwa yule ambaye moyo wake amemkabidhi Yesu. Huyu mama kumbuka, alisikia habari za Yesu na alipozisikia aliziamini, na kuziamini kule alizifanya kuwa zake na zikafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu inatakiwa tulifanye ni la kwetu, ndio litafanya kazi. Huyu mwanamke kweli alienda kwa Bwana Yesu, alijipenyeza katikati ya watu akafika kwa Bwana Yesu. Na kweli kulingana na neno lake, kulingana na imani yake akapokea. Ndio maana Yesu unajua anasemaje maeneo mengi anapomponya mtu anasema imani yako imekuponya. Hii sentensi ni kubwa sana, alafu ina maana kubwa mno. Anasema imani yako imekuponya. Kwa hiyo huyu mama aliondoka anaenda kwa Yesu akiwa na imani kwamba nikigusa, na kweli aligusa na akapona. Sasa alipokea kutokana na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako iko wapi? Unajua tunaposema imani sio kitu kwanza cha kuonekana, ni bayana tu, yaani ni mambo ya kufikirika. Tunaelewana eh? Ni mambo ya kufikirika ambayo huwezi ukayasema kwa Kiingereza sema kuya prove scientifically. Huwezi. Imani ni imani tu, yani kama ipo ipo tu hivi, lakini inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umeme kama umeme huu tunaotumia hapa, nyaya zikiwa mbili hivi zimekaa tu hivi hazijafanyia chochote, unaweza ukasema ni nyaya tu, lakini kuna nguvu pale na inaweza ikaua mtu. Iko pale, lakini inategemea utaitumia kwenye nini. Ukiitumia kwenye feni itazunguka, ukiweka redio itaongea, unaona eh? Ukiweka amplifier kama vile zitafanya kazi. Imani ndivyo ilivyo, kwamba imani yako ni imani, lakini unaamini nini? Unaielekeza wapi? Lakini imani katika Yesu Kristo ni kipimo halisi cha sisi kupokea muujiza wetu, kipimo cha kupokea baraka zetu, kama huyu mwanamke ambavyo amepokea kwa jinsi ambavyo ameamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo mengi ya kusema, lakini niseme hivi. Ninaposema kupambana hadi kupata ushindi si kazi nyepesi. Ni jambo la kujitoa na ni jambo la kuelewa kwamba unafanya nini. Sio jambo la kupelekeshwa tu na kama bendera tu inafuata upepo hivi. Ujue kabisa kwamba hapa nini nafanya na ninasimamia wapi. Ni vizuri ukajua unaposimamia, kwa sababu inafika hatua unaweza ukawa uko peke yako. Sasa kama hujui unasimamia wapi, maana yake ni kwamba hutakuwa na mizizi. Tusimamie neno la Mungu. Mungu anasema nini kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Sijui kama dakika moja kuna swali, dakika moja tu kama kuna swali. Okay. Kama hakuna swali basi naomba tu, nishasema mwanzoni watumishi, nimesema maneno mengi, lakini hebu shika moja tu ambalo unaona utalikumbuka. Kama umeandika, Mungu akubariki, utayapata mengi.
Lakini kama hujaandika, basi naamini si kwamba umetoka bure, kuna kitu umepata, lakini hebu jaribu ukikumbuka na ukifanyie kazi. Naomba tusimame. Basi kwa muda huu, hebu naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amelipokea neno hili, ili liwe msaada katika maisha ambayo tunaendelea kuishi. Tuko duniani bado, kwa hiyo Mungu atusaidie. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu tumejifunza mahali hapa. Baba, ninakusihi likawe la kwetu, tulifanyie kazi. Tumejifunza kutokana na mama huyu ambaye Bwana alifanya mambo mengi ya ujasiri na ni mazuri ya kuigwa katika kukuendea wewe Bwana. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako, nimelitoa mbele ya watu wako na wamelipokea. Ninakusihi Mungu tusaidie ili kwamba tuishi kwa hilo. Uweza wako uzidi kudhihirika na kuthibitika kwetu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Amina. Basi naomba.